Mechi kubwa kama hizi, kipindi ambacho umecontrol mchezo vizuri, umetengeneza nafasi za kufunga, inabidi ufanye hivyo. Usipofanya hivyo, matokeo yake ndio kama yalotokea jana.
Utadhalilika.
Azam FC first half jana walicontrol mazingira mengi sana ya mchezo. Walikuwa wanatengeneza combination play sana mule pembezoni mwa uwanja mwa Simba. Mafullback wawili wa Azam, timu ikiwa na mpira wote wanahama wanaenda mbele kule. Plus pia wana mawinga wawili wazuri sana jana, walianza na Nado pamoja na Jibrin Sila.
Ndio.
Wanaranza Faisal, wanaranza mtu kama Kipre Junior, wakatengeneza nafasi nyingi sana.
Ndio.
Dakika za mwanzoni kabisa walitengeneza chance ile ya Sila, bahati mbaya ikaenda ikagonga mwamba. Kwa zile chance ambazo walitengeneza first half, walihitajika kuzitumia zile vizuri ili kuweza kutengeneza utofauti wa mchezo. Lakini bahati mbaya hawakuwa na watu ambao wanaweza wakazitumia zile nafasi kwa ukubwa sana. Imetokea hadi mkwaju wa penalty, lakini wameshindwa kufanya hivyo. First half peke yake Azam FC walitengeneza chance zisizopungua 4 kubwa za kuweka ule mpira kambani. Kwa sasa zile chance ambazo walizikosa, walihitaji watu wenye personality kubwa, watu wenye haiba kubwa ya kuamua michezo kama hii ili kutengeneza huo tofauti wa mchezo. Matokeo yake wakashindwa kufanya hivyo. Second half Simba hawakurudi vile vile kama walivyorudi kipindi cha kwanza kwa attitude nasema. Ki system ni kama walirudi vile vile. System ya jana ya Simba ilikuwa ni walikuwa hapo direct sana. Wakiwa na mpira watajaribu tu kupiga mbele kwenye flanks zao zile. Walikuwa wanatumia sana kina Chasambi na Edwin Balua pembezoni mwa uwanja kwa ajili mafullback wawili wa Azam wanaenda mbele. Chilambo pamoja na Msindo wanaenda kuisaidia timu kushambulia. Kwa hiyo zile wide areas zinakuwa wazi sana. Ndio hizo ambazo kina Chasambi na Edwin Balua zitakiwa kuzitumia toka first half, na walikuwa wanazipata sana. Bahati mbaya, labda bahati nzuri, unaweza kusema kwamba labda first half hakuwa na mchezo mzuri sana. Kuna muda Msindo hadi alikuwa anatoka nyuma anaenda kuwahi kuzima mashambulizi ya Simba, na kuna muda pia kina Fuentes na Bangala walikuwa wanalazimika kutoka kwenye ile zone yao kwenda kukava zile wide areas, na walikuwa wanawahi kustop hayo mashambulizi ya Simba. Lakini kipindi cha pili Simba ni kama matamanio ya kutaka huu mchezo yakazidi, wakawa wanaweka zaidi pressure kwenye mpira, wakawa unasema wanajitoa kwenye mipira mingi ya 50-50, wanahakikisha wao wa win. Na bahati nzuri zaidi kwenye chance ambazo wao walizipata walikuwa clinical sana kuzitumia, tofauti na Azam FC. Ndio maana chance iliyotokea ya kipindi cha pili mapema sana ya Kanuti ametumia vizuri sana. Kanuti ambaye kwa muda mrefu sana watu walikuwa wanamlalamikia kwamba ni mchezaji ambaye anapoteza chance nyingi sana, lakini jana amefunga goli zuri sana. Limetokea goli la set play, wamelitumia vizuri sana. Kwenye ile goli la set play nafikiri ni details tu, of course credit kwa delivery nzuri ambayo ameifanya Mohamed Hussein. Ngoma amefinish vizuri ule mpira, lakini wakati mnapigiwa mipira kama ile lazima kuwe kuna some details wachezaji ambao mnapigiwa ile tukio muijue.
Mjue.
Mfano kwa height ya Ngoma, ule urefu ambao alikuwa nao, alafu kutengeneza mpambano wa Ngoma na Yahya Zaidi waende wakapambanie mpira wa hewani, unajua kabisa hapo atakayeshinda huo mpambano ni Ngoma, kwa ajili Ngoma kidogo ni mrefu. Yahya Zaidi hajajaliwa umbo kubwa, yeye ni mdogo mdogo. Kwa hiyo hakuna mpambano wa namna hiyo. Ikifanyika tu delivery nzuri kwenye eneo hilo, atakayeshinda atakuwa ni Ngoma. Angalia hata goli la pili pia, chanzo ni kile kile, pembezoni mwa uwanja kule, zile wide areas zilikuwa nyeupe sana kwa Azam FC. Imefanyika attempt kule, mpira umeenda kugonga mwamba, unaenda tena kumkuta Duchu ambaye aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Edwin Balua, yupo free kabisa, hakuna mchezaji yoyote wa Azam FC ambaye anaenda kummark. Kwa hiyo plan ya Simba ilikuwa wazi kabisa kwamba watakuwa direct, watatumia mianya hii ya pembeni ambayo itaachwa na mafullback wawili wa Azam kwa ajili wanaenda mbele. Hiyo ndio ilikuwa njia ya Simba kuweza kuwadhuru. Na kwa ajili jana kati walianza na Fred ambaye ni mkubwa, yeye alikuwa anajaribu kuhangaisha masenta back wawili wale wa Azam, Fuentes pamoja na Yannick Bangala. Kwa hiyo pembezoni mwa uwanja zitapatikanika tu nafasi ambazo zipo wazi. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho kimekuja kutofautisha huu mchezo ni timu moja, wao kipindi cha kwanza walitengeneza chance nyingi sana, lakini walikosa wachezaji wenye haiba ya kuweza kuweka mpira kambani licha ya kutengeneza nafasi nyingi sana. Lakini timu ya pili kipindi cha pili wao walivyokamata mchezo na wao walivyotengeneza zile chance walizitumia kwa wastani mzuri sana.
Sports Arena.